Listen, watu wa Mungu, sisi tumeamua kumkiri Bwana kama mwokozi wa maisha yetu. Swali ambalo dunia itatuuliza, tuonyesheni Mungu wenu. Wakati wale mabahali wanasema, unajua walifika mahali ambapo waliweka ngoma kati. Kile kipindi cha Elia ndio kimerudi sasa hivi. Mnanisikia? Kile kipindi cha Elia kimerudi sasa hivi. Unasema una Mungu, tuonyeshe Mungu wako, alafu na sisi tutakuonyesha uchawi tulio nao. Ukiferi kuonyesha, wanakuchinja na wanakuua. Wewe hutaki kusimamia mizimu, hutaki kusimamia majini ya nyumbani, hutaki kusimamia uganga na uchifu wa nyumbani. It is true. Sasa kama wewe hutaki haya kusiyasimamia, haya tuonyeshe huyo Mungu wako. You don't show. Wanageuza na kuwa ndondocha. Unashangaa kila unachokizaa kinaharibika. Kwa nini? Kwa sababu umekataa miungu yao na hauna uwezo wa kuonesha Mungu wako. Show us your God. Hii ndio wakati ambao tumefikia. Unasema ufalme wenu una nguvu, tuonyeshe nguvu za ufalme wenu. It is for this reason. Utawaambia mimi najua kuimba, watakwambia tuonyeshe huyo Mungu anayeinuaga waimbaji. Unaona sisi tuna majina. Nasema mimi wakati wa Bwana bado. Ni hekima ambayo inasikilizwa, lakini kwenye wakati ambao wa Mungu bado, tuonyeshe nguvu ulio nayo. Show us your power. Na ndio maana watu wa Mungu, listen to me. Ukisikia kuna watu wanaitwa manabii wa uongo, maana yake kuna makristo mengi ya uongo. Mmenielewa? Kwa tuseme tu manabii wa uongo pekee, kuna makristo wengi wa uongo. Na siri ya Kristo la uongo will never understand you until you see your power. Ndio maana Biblia inasema nyakati za mwisho ni nyakati ya vizazi vya nyoka na mbwa, vyenyewe vinatakaga tu ishara, havitaki habari nyingine. Hii kizazi kama hauna ishara, hauna alama, no one follow you. Hakuna atakaye kuamini kama hauna alama, hauna ishara. Ninyi watu mnanielewa? Ili familia yenu ikuamini, kuna alama gani unayo? Kuna ishara gani unayo? Show us a mark. Tuonyeshe alama ulio nayo ili wakuamini kwamba wewe umeitwa na Mungu, ili waamini kwamba na wewe una Mungu. Wanaweza akakuamini kwenye ukoo, kwenye hiyo familia. Show us a mark. Tuonyeshe alama. Wasipoiona alama hawawezi kukubali milele yote. Hata kama una vitu ambavyo vingeweza kuwaponya na kuwainua. Kumbuka alikuwepo mtu mwenye hekima, walimsikiliza kwenye hekima yake, lakini kwenye ushindi alipewa, alinyimwa. Alinyimwa. Show us your power. Show us your God. Watu wa Mungu, narudia tena, tupo kwenye dimension ambapo watu watakuuliza tuonyeshe Mungu wako. Kama hawezi kutuonyesha Mungu wako, twende tukuonyeshe tunakopata nguvu zetu. Hautakataa. Unajua huu ni wakati ambao unaweza kusema kwa jina la Yesu toka, na kisitoke. Alafu wenyewe wakaja bila hata kuamuru wanakiondoa. It is this moment. So we must make sure that we are powerful people. Unajua hii kitu nahisi kama naongea na watu ambao hawataki kukipokea. Kwenye hii season tulio nayo utaulizwa Mungu wako ni nani, alafu uonyeshe matendo ya huyo Mungu, uonyeshe nguvu zake, uonyeshe mamlaka yake. Haujaonyesha matendo ya huyo Mungu, watasema twende tukuonyeshe sisi tunakopata nguvu. Mnanielewa ninachokisema? Mnanielewa ninachokisema? It is this word. So hakikisha Mungu wako anajibu kwa moto. Hakikisha Mungu wako anajibu. If your God doesn't answer in this season, watakumeza. Kwa sababu listen, watu wa Mungu, mtu anakuja direct anakuambia unaona hizi mali nilizonazo. Unajua usipende tu kuvichukulia vitu negative. Change to your side and ujiulize maswali. Mtu anakuambia hivi nilivyo navyo ni mizimu imenipa. Atakwambia wewe umesema una Mungu, nionyeshe ulichonacho alichokupa Mungu. Utasema pumzi. Atakwambia pumzi na mimi ninayo. Nafikiri ulisikia watu wanasema mkifunga ndoa mnaenda honeymoon kwenye mahoteli, mahoteli yana mapepo, waliojenga na mapepo, si ndivyo? Mlisikia? Ni akili za kimaskini zenye ukweli ndani yake. Ni kipi ulichonacho ambacho wewe unatengeneza? Unaweza ukakwepa kwenda kwenye ukumbi wa mashetani, lakini hutakwepa kutumia sabuni iliyotengenezwa na mshetani. Sasa kipi bora? Mahali ambapo nakanyaga tu au kile ambacho navua nguo zote naogea? Haya mafuta mnayopaka mnayoona ya maana mnatengenezaga nyinyi. Mimi kuna mafuta yako ndani sasa hivi sijui hata mengine ni mafuta gani. Naonaga tu yana mara mengine hapa mara mengine. That's all. Ni sisi tunatengeneza, sio sisi. Nionyeshe mlokole, watu wa Mungu, mwenye kiwanda cha mafuta kikubwa Tanzania. Nionyeshe mtu aliyokoka anayetengeneza magari. Nionyeshe watu wa Mungu anayetengeneza ndege. Na ndio maana nilifundisha nikasema hivi kwenye one mentorship, nafikiri tulikuwa Mlimani Garden, nikasema Roho Mtakatifu sio kusaidia kuvumbua vitu vinavyotishia ulimwengu, ni mizimu tu ya nyumbani kwenu. Roho Mtakatifu lazima akufundishe kuvumbua vitu ambavyo watu wengine wakikuona unafanya wanakuogopa.